Mimi nafikiri sasa huu ni uzembe. Leo ni siku ya ngapi? Eh? Siku ya ngapi leo Irene haonekani?
Jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Jeshi la polisi halifanyi kazi kwa kushurutishwa kwa mawazo ya mtu. Sisi tunafanya kazi kutokana na taratibu zilivyo. Hatuwezi kufanya kazi kwa sababu eti kuna mtu anataka afanye kazi. No, hamna hicho kitu.
Sasa faza utaratibu gani eh? Basi mimi bora ningejua tu kama huyu mtu amekufa ama yupo hai. Kwa hiyo nikae tu kimya tu, nikae kimya tu, faza tusubiri utaratibu. Na siku kila siku zinaenda.
Muda sio shida, ni namna gani vile tunafanya kazi. Mimi sifanyi kazi kwa sababu eti wewe mwanangu, au nifanye kazi kwa sababu mwenye matatizo mke wangu au baba yangu au mama yangu au ndugu yangu. Ninavyofanya kazi na wewe, utaratibu wa kazi zetu, nafanya kazi kama vile nafanya kazi na mtu mwingine yoyote ambaye hata simjui. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu wa kazi, na ndio maana tulienda tukapata mafunzo namna ya kufanya kazi. Hatufanyi kazi kama raia wa kawaida, fahamu hilo.
Kwa hiyo faza mimi nikae tu, nikae nisubiri tu mpaka sheria itafuata mkondo wake. Si ndio maana yake?
Ya, kwa sababu hii ni utaratibu wa kazi zetu.
Ah, faza
Wewe huwezi kuingilia utaratibu wa kazi zetu kwa sababu wewe ni raia wa kawaida.
Faza, hili mimi naamini kwa sababu la kwangu. Kama ingekuwa mtu mwingine, saizi ungekuwa ushafanya, ishawezekana.
Mzee, labda nikwambie kitu kimoja. Hautonilazimisha nifanye kazi vile unavyotaka wewe. Mimi nitafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo unapaswa kusubiri na kufata maelekezo. Usiniingilie kabisa katika utaratibu wangu wa namna ya kufanya kazi. Nilipopelekwa mafunzoni na miko ambayo mimi nilipewa namna ya kufanya kazi. Hata kama nafanya kazi na mke wangu nailala naye kitandani, nitafanya kazi kama na mtu nisiyemjua. Kwa hiyo fahamu hilo.
Sawa bwana, kama itashindikana mimi nitafanya mwenyewe ninavyojua.
Wapi?
Nenda ndani. Kwani vipi?
Chanuo, Chanuo, Chanuo. Nilikwambia nini kuhusu rafiki yako kuja hapa nyumbani?
Lakini hajaja kufanya kitu chochote. Amekuja tu mara moja, kuna maagizo amenipa, then ameondoka.
Sitaki kufahamu ni kwa nini amekuja hapa. Tulizungumza nini kuhusu rafiki yako kuja hapa nyumbani?
Asije.
Na nini hiki unafanya?
Lakini amekuja mara moja tu. Ameniletea maagizo, then ameondoka. Kuna shida gani hapo?
Chanuo, nitakuja kuonekana mbaya. Sijui unanielewa? Endekeza marafiki zako, muendekeze huyu kuendelea kuja hapa nyumbani. Hii ingie kwenye ubongo wako. Nisirudie tena.
Unajua Sadala, mimi kinachonishangaza kwamba kwa nini Lecho anaendelea kuwa na jealous na mimi. Unajua mimi na yeye tulishamalizana. Sababu tulishakaa, tulishaongea, muda mwingi sana umeshapita. Sasa namshangaa sana kwa nini anakuwa hivi?
Mmemalizana. Unaongea kabisa kwa confidence kwamba wewe yule mwanamke mmemalizana. Wewe una uhakika gani kwamba yule mwanamke amemalizana na wewe? Umeingia kwenye ubongo wa kichwa chake ukathibitisha kwamba yule mwanamke amemalizana na wewe. Kifupi nikwambie, yule mwanamke amesha move on. Hana hizo habari ambazo wewe uko nazo kichwani mwako. Fanya mambo yako mzee.
Sasa mimi sioni kitu cha ajabu lakini au kuna cha ajabu nini hapo? Yaani mtu ambaye nisimuelewe nilichoendea ambaye mimi ni kitu kingine. Eh? Na yeye alivyonijibisha tulivyoongea ni vitu anaonekana kabisa kama ni mtu ambaye bado ana jealous na mimi.
Hebu tupige chini kwanza hiyo mada. Hivyo jamaa, ni upele gani uliokuwasha mwilini mwako? Ni kitu gani kilichokuwasha Mpaka ukatoka hapa ukaenda kumwambia yule mwanamke habari ambazo mimi na wewe tumeongea. Ukaenda kumwambia kwamba mimi nimekuonyesha anapokaa.
Sadala. Unajua mimi nyinyi wewe kama ndugu yangu, sawa? Urafiki mimi na wewe umepitiliza, alafu mimi na matatizo. Aileen mimi ni mpenzi wangu. Na Aileen amepotea takriban sasa unafika hata mwezi. Unaona swala dogo? Sasa kuna ubaya, tatizo liko wapi hapo?
Huo ni tatizo. Mwanamke alikubana tu, baada ya kubanwa na wewe ukaachia ukaanza kuropoka mazungumzo ambayo mimi na wewe tulizungumza, na nikakukanya nikakuonya hizo habari usiende kumwambia yule mwanamke kama mimi nimekwambia. Tulizungumza kama wanaume. We jamaa, we mbona kama unapoteza sifa za wanaume? Mbona kama unapoteza sifa ya kukaa mbele za wanaume wenzio?
Sadala, sasa tatizo liko wapi hapo?
Kwa hiyo tatizo lako likakufanya wewe ukaropoka siri ambazo mimi na wewe tumekaa tukakubaliana. We jamaa huna sifa. Alafu mimi hapa napozidi kukaa ni kama napoteza muda wangu. Sikiliza wewe, pambana na mambo yako, mimi nina mambo yangu pia ya kufanya mengi. Hapa ni kama napoteza muda wangu.
Sadala,
Niache nikapumzike zangu. Siwezi kupoteza muda na wewe. Hivi unajua wewe huna kifua? Unajua hilo? Unajua kama huna sifa za mwanaume? Yaani wewe kwa kifupi friji lako haligandishi. Huna kifua. Huwezi kutunza vitu vikakaa kama wanaume wenzio. Mwanaume siku zote akiambiwa kitu anatunza, anaweka kitu kwenye kifua chake. Huna kifua wewe. Nimekuambia yule mwanamke hastahili kujua kama wewe mimi nimekuonyesha kule. Umeenda umeropoka yote.
Okay, naomba unisamehe.
Nenda bana wewe. Go. Na usirudi tena hapo kwa kanyago sababu wewe kifua huna. Huna kifua.
Nakuchukia. Nakuchukia Tarish. Ahadi zote tulizowaidiana, mazuri yote tuliongea, kila kitu tulichokipanga, kila nilichokifanya kwako leo imekuwa ni bure. Ziko wapi ahadi zako kwangu? Uko wapi upendo wako kwangu? Ameondoka, umeniacha peke yangu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini umenipa kidonda ambacho kitapona kwenye maisha yangu yote? Kwa nini usingesema mapema kwamba unitaki? Usingeniambia, mimi nisingekuforce. Kwa nini umeniacha peke yangu? Angalia niko peke yangu leo. Siku zote ndio ulikuwa mtu wangu wa karibu.
Lecho baby.
Yes.
Nakwambia kitu. Unajua natamani tufunge ndoa hata sasa hivi.
Hey, wow. Kweli.
Unajua muda mwingine huwaga najiuliza sana kwamba hivi siku ukiwa mbali na mimi nitaweza kuishi mimi?
Mimi siwezi kwenda mbali na wewe.
Kweli?
Yaani mimi nikienda mbali na wewe nahisi nitakufa. Alafu baby, unajua nini?
Yeah.
Yaani muda mwingi sana huwa namuomba Mwenyezi Mungu upate wazo kama hilo ulilopata leo, kwa sababu tukifunga ndoa tutaishi kwa amani, watu hawatatufikiria vibaya, unajua?
Yeah. Na promise nitakupenda ndani ya maisha yangu.
Kweli. Asante. Ila nikwambie, yaani siku ukija kuniacha nitakuchukia maisha yangu yote.
Yeah.
Ila kwa maumivu yaliyonipatia, ipo siku utayalipa. Na kuahidi Tarish, utalipa kwa hili.
Wale ambao walikuwa wanatoka Premier, wanatoka wanacheza Uingereza, sio walikuwa wanacheza pia.
Hello. Hakikisha kuna mtu yote anajua kuhusu hili. Kuhusu babu yake niachie mimi, nitadili naye. Bado anaendelea kupambana, lakini zaidi anamsumbua mzee kwa sababu mimi ndio mtu wa mwisho niliyomwomba mzee niondoke naye. Usijali, naelewa hakuna chochote kitakachotokea, lakini zaidi tambua na kutegemea sana. Okay.
Hivi wewe huwa unanichukuliaje mimi?
Nakuchukuliaje? Nakuchukuliaje kuhusu nini? Na unataka nikuchukuliaje zaidi ya hivi mimi nilivyo naongea na wewe au?
Yaani unanikosea alafu unanifokea? Donald, mimi ni mwanamke anayejielewa vizuri sana. Na huwa sipendi drama kwenye mahusiano yangu.
Kwa mimi nakuletea drama, right? Kwa nimetoka nilikotoka, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuletea wewe drama, si ndio? Ha? Okay. Sawa. Ngoja niondoke na drama zangu.
So unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sikia nikwambie. Nimetoka nilikotoka, nimekuja kwa mpenzi wangu, at least nipate faraja. Lakini ndo analetea maneno kama hayo. Fujo, kelele.
Okay.
What do you expect?
Okay.
Unataka mimi nifanyeje?
I'm sorry. Nisamehe mimi. I'm very sorry. Lakini Donald, si unajua wewe ni mwanaume wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nisamehe mimi basi. Sorry. Twende basi ndani. Baby, I said I'm sorry. Twende basi ndani. Please. Let's go. Karibu. Hivi unamaanisha Catherine hajapatikana mpaka leo?
Iko ndo kitu kinaniumiza kichwa mpaka muda huu. Na tumemtafuta sana.
Lakini polisi si wanafahamu hili jambo?
Yeah. Wanafahamu na mama yake amechachamaa kweli kweli. Yuko moto kweli kweli yani.
Akiwa kama mzazi lazima achachamae.
Lakini tatizo, lawama zote zinakuja kwangu. Na unataka kumchukua mzee?
Kivipi sasa?
Nataka nipumzike kwanza. Nimechoka sana.
Okay, nikuandalie chakula gani mume wangu?
Chochote.
Kuna chakula kinaitwa chochote kweli? Ngoja nikuandalie hicho chochote.
Tatizo gani?
Hamna kitu.
Hebu niambie, una tatizo gani?
Hamna kitu.
Hebu nisikilize. Mimi nakujua ukiwa sawa, lakini pia ukiwa haupo sawa. Kwa hiyo niambie una shida gani?
Kwani mbona unalazimisha? Nimekwambia hamna kitu. Hi?
Au kuna mtu amekuzingua huko?
Sadala amenizingua sana. Yaani sikutegemea kabisa kama yuko vile. Unajua sijamtegemea eh? Kiukweli amenikera kupita maelezo.
Amekutongoza sio?
Si bora angenitongoza? Ingekuwa hiari yangu kumkubalia au kumkatalia. Kumbe yule ni mpumbavu eh? Kumbe yule hana akili timamu. Yaani yule.
Sasa ndo niambie amekukosea nini sasa? Eh? Kafanya nini ndo niambie sasa.
Ukija nyumbani nitakusimulia kila kitu.
Hebu nisikilize. Ili eneo unaloliona hapa ni sahihi kabisa la wewe kuniambia kile ambacho kimekusibu, sawa? Wewe niambie tu, usiogope.
Kwani mbona unalazimisha? Mbona makasiriko? Huwezi kuja nyumbani, si ndivyo? Haya, siongei sasa. Utanifanya nini? Wewe vipi?
Recho. Recho. Recho.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Karibu. Salamu.
Saizi.
Karibu. Naam.
Samane.
Naam.
Nimemkuta Chanuo.
Chanuo yupo.
Okay, nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Wewe ni nani?
Ni rafiki yake tu, na hata ujio wangu hapa yeye anaye taarifa, nilimcheck kwenye simu.
Sawa, ni rafiki yako, yani urafiki wenu ukoje? Nataka nifahamu nyie mnafahamiana vipi?
Naitwa Talish, nakaa mtaa pili hapa.
Wewe na yeye mnafahamiana vipi?
Mimi na yeye ni marafiki tu wa kawaida.
Kama unashindwa kuniambia urafiki wenu ukoje na una mpango gani naye, sioni umuhimu wa kwenda kukuitia. Wewe unaweza ukaenda.
Sasa sijakutana naye.
Labda nitamwambia ulikuja. Sasa hivi unaweza ukaenda.
Sasa shida nini?
Hakuna shida.
Wewe hapana, yeye hapana. Hapana hapana kila mtu. Sasa shida nini? Sema shida nini boy?
Naomi, unaweza kuniacha nibaki peke yangu?
Unamaanisha nikuache peke yako?
Ndiyo, namaanisha uniache nibaki peke yangu. Siko sawa mimi.